Kuna sababu za kwa nini wahitimu wengi wanakosa ajira. Inawezekana na wewe umemaliza tangu mwaka 2015 mpaka leo hauna kazi, au umemaliza mwaka 2020 hauna ajira. Na kuna watu wanapata kazi, sio kwamba kazi hazipo. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimewahi kuajiriwa sehemu mbili tofauti, na kazi yangu ya kwanza nilipata kama general manager, nilifanya hiyo kazi yangu ya kwanza, lakini kazi yangu ya pili baada ya kuiacha hiyo kwa hiari nilipata kama manager, na baada ya hiyo pia nayo niliiacha kwa hiari. Na kazi zangu zote mbili hizo sikufanyiwa interview na wala sikutafuta mwenyewe, sikuandika barua. Mpaka leo hii mimi sijawahi kuandika barua ya kuomba kazi, na mpaka leo pia mimi sijawahi kwenda kuhangaika kutafuta kazi. Kwa nini? Nitakuelekeza vitu ambavyo viliwahi kunisaidia mimi na pengine na wewe vinaweza kukusaidia. Kuna makosa ambayo wahitimu wanayafanya pengine kwa kujua au kwa kutokujua, ambayo yanasababisha wao wasipate kazi. Karibu sana katika chaneli yangu ya Victor Mwambene. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha, biashara na kipato. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze sababu kubwa sita za kwa nini wahitimu wengi wanakosa kazi, wanahangaika kupata kazi hawapati. Inawezekana na wewe ni mmoja kati ya hao wahitimu ambao tutaenda kujifunza kutoka kwao siku ya leo. Sasa tukianza na sababu ya kwanza, ni kuwa na imani au dhana potofu. Hii ndio sababu ya kwanza kwa nini wahitimu wengi wanakosa ajira, wanahangaika kwa kutafuta kazi kwa muda mrefu. Imani au dhana potofu. Imani na dhana potofu kwa maana gani? Kuna watu ambao wanaamini hakuna ajira, kuna watu ambao wanaamini hakuna kazi. Ukiwa na imani hii hautajisumbua kutafuta kazi. Mimi nakwambia kabisa kazi zipo na kuna waajiri wanatafuta watu wa kuajiri. Changamoto ni kwamba hakuna watu wenye sifa zinazostahili. Kwa hiyo ili uweze kupata kazi lazima uvunje dhana potofu kwamba hakuna ajira, hakuna kazi. Karibu kila siku kwenye magazeti kuna matangazo ya kazi. Unaelewa hilo? Kuna matangazo ya kazi na karibu kila siku kwenye makampuni kuna changamoto. Makampuni mengi yana changamoto, kampuni ndogo na makampuni makubwa yana changamoto, na makampuni haya yanatafuta watu wa kutatua changamoto hizo. Changamoto tu iliyopo ni kwamba watu wengi hawajakizi vigezo vya kupata kazi, na si kwamba kazi hamna. Dhana potofu nyingine ambayo wahitimu wengi wako nayo ni kwamba kazi zina wenyewe na kazi zipo kwa connection. Kama hauna connection hauwezi kupata kazi. Ili uweze kupata kazi unapaswa kuvunja dhana hii potofu. Kuna watu unajua nikwambie, mabosi wengi hawaajiri mtu tu kwa sababu anamjua, haajiri tu kwa sababu ni ndugu, haajiri mtu kwa sababu kapendekezwa na rafiki yake, ndugu yake. Wanaajiri mtu ambaye ni mtendaji. Kama utaweza kuprove kwa viongozi wa kampuni, kwa mabosi, kama utaweza kuprove kwa manager kama wewe ni mtu sahihi wanayemtafuta ambaye unaweza kutatua changamoto za kampuni, basi unaweza kupata kazi kirahisi. Na si kwamba ajira zipo kwa connection. Nina watu wengi ambao ninawafahamu mimi. Mimi ni moja kati ya kazi pia ambazo ninazifanya, nawasaidia watu kupata wafanyakazi. Moja kazi pia ambazo naifanya, nawasaidia pia vijana kuajiriwa sehemu. Kwa hiyo mimi kuna watu ambao nawafahamu, nimeshindwa kuwapeleka sehemu kwa sababu ninaona wataenda kuniangusha huko. Kwa sababu najua hawana uwezo, kwa sababu najua pia wengine sio waaminifu. Kwa hiyo swala sio connection, swala ni kwamba je, mtu anaweza kukuamini kuwa mtekelezaji na ukatenda vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ondoa dhana potofu kwamba kazi zipo kwa connection na kwa kujuana. Lakini dhana potofu nyingine ambayo watu wako wengi wahitimu wako nayo ambayo inawakwamisha kupata kazi ni kwamba ni kuwa na imani kwamba mimi bwana sina sifa, sina GPA bwana. Mimi sina sifa zile zinazostahili. Mimi sijui kuongea Kiingereza kama watu wengine. Yaani unaamini kama hauna sifa. Usichokijua ni kwamba wakati mwingine wanaoajiriwa ni wale ambao pengine hata hawana sifa kubwa. Wakati mwingine unahitaji kuwa na GPA kubwa uajiriwe. Kuna watu wanaajiriwa na GPA 2.2, 2.5. Kuna watu hawana sifa lakini wanapata ajira. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ujasiri. Kwa hiyo ondoa hizi dhana potofu kwamba ajira zina wenyewe, ondoa dhana potofu kwamba hakuna ajira, ili uweze kuwa na juhudi ya kutafuta kazi na uweze kuajiriwa. So sababu ya kwanza kwa nini wahitimu wengi hawaajiriwi ni kwa sababu wana dhana au imani potofu. Sababu ya pili ya kwa nini wahitimu wengi hawaajiriwi ni kudharau mwanzo mdogo. Bila shaka hata na wewe ni miongoni mwa watu ambao hautamani kuanza kazi kwa mshahara wa 200,000 au hautamani kuanza kazi kwa mshahara wa 100,000, 300,000. Nikwambie tu ukweli ni kwamba unapoanza, ukishahitimu chuo, mshahara kwako sio kitu cha msingi. Kitu cha msingi kwako kwanza ni kuonyesha uwezo, kama kweli una uwezo. Lakini kitu cha pili cha msingi ni kujenga experience. Waajiri wengi wanapotafuta mtu wa kumwajiri, kigezo kikubwa wanachokitumia sana mara nyingi ni experience. Na makampuni mengi makubwa yamwajiri mtu ambaye hana experience. Wanataka uwe na experience ya miaka 2, uwe na experience ya miaka 3. Sasa utapata wapi experience ikiwa sehemu yoyote, kila sehemu unataka kuajiri unataka kuanza na mshahara wa 700,000? Hakuna mtu ambaye atataka kubeti kwako kwenye ujuzi ulionao. Kwa hiyo nakushauri ili uweze kupata kazi, hakikisha unaenda kutafuta sehemu ambayo utakuwa na nafasi ya kuonyesha uwezo ulionao, lakini pia hapo hapo uwe na nafasi ya kupata experience. Usitake mshahara wa 500,000, usitake kuanza kazi na mshahara wa 1,000,000. Utakaa sana nyumbani. Ni rahisi kupata kazi ukiwa una kazi, ni ngumu kupata kazi ukiwa hauna kazi. Yaani ukiwa kazini ni rahisi kupata connection za kazi na kupata hata kazi nyingine. Na mwajiri akiona wewe una kazi ya kufanya, Anapata mtazamo, kwa nini huyu mpaka leo ana kazi? Tofauti na mtu ambaye ana kazi anafanya alafu anataka kupata kazi nyingine. Ni rahisi kumjengea mtazamo chanya mwajiri kwamba huyu mpaka ameajiriwa ana sifa zinazostahili. Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo. Sababu inawafanya wahitimu wengi kutokupata kazi ni kudharau mwanzo mdogo. Wahitimu wengi wanataka kupata kazi kwenye makampuni makubwa, Vodacom, wanataka kupata kazi kwenye makampuni kama Tigo, wanataka kupata kazi kwenye mabenki ya CRDB, hawataka kupata kazi kwenye kampuni ndogo ndogo. Usidharau mwanzo mdogo. Kama itakuhitaji uanzie kazi kijijini, nenda kijijini. Lengo ni upate experience. Yaani wakikuuliza wewe una experience gani? Ukiwa na experience kwenye ajira, hiyo ni competitive advantage kubwa sana, na utakuwa una kigezo ambacho wahitimu wengi hawana. Ni matumaini yangu hapa umeelewa. Usidharau mwanzo mdogo. Kuna watu wanataka kuanza kazi eti ofisi iwe posta. Yaani umemaliza tu chuo unataka ofisi yako iwe posta, uwe kwenye kiti cha kuzunguka, uwe na kiyoyozi. Yaani ni muhimu haya mambo ukaelewa, yatakukalisha sana nyumbani usipoelewa. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ya kwa nini wahitimu wengi wanahangaika kupata kazi hawapati na hawawezi kuajiriwa ni kukosa utofauti au upekee. Ukikosa upekee hauwezi kuajiriwa. Kwenye soko la ajira, ajira ni soko kama masoko mengine, na kwenye ajira kuna vitu vitatu. Kwanza kuna muuzaji. Muuzaji ndio wewe unayetafuta ajira. Pili kuna bidhaa. Bidhaa ndo zile skills ulizonazo, skills, competence ulionayo. Alafu kitu cha tatu kuna mteja au mnunuaji. Mnunuaji ndio yule mwajiri wako ambaye mwajiri wako ananunua ujuzi wako na wewe kazi yako ni kuuza ule ujuzi kwake. Si umeelewa hivi vitu vitatu? Sasa mwajiri wako anataka kununua bidhaa ambayo ni ya tofauti. Kama ujuzi ulionao ndo anao watu wengine, huwezi kupata kazi kirahisi. Kama unachokijua ndicho wanachokijua watu wengi, huwezi kupata kazi kirahisi. Ili ushinde soko la ajira, ili uajiriwe kwa urahisi, ni lazima uhakikishe kwamba wewe ni tofauti na wahitimu wengine. Unawezaje kuwa tofauti? Nenda tafuta added advantage, vitu ambavyo vitakuongezea wewe thamani. Mfano, nenda kasomee udereva, pata leseni ya udereva. Kwenye kampuni huwa unasaidia pia hata kwenye shughuli za usafiri. Okay, hiyo ni namna mojawapo ya kujitofautisha. Namna nyingine, nenda kajifunze kompyuta, jifunze vizuri sana, jua vizuri kuhusu Microsoft Excel, PowerPoint na jua vizuri Microsoft Word. Jua ujifunze kutype, hata kama sio secretary, jifunze kutype. Hivi ni vitu vya msingi. Nenda kajifunze mambo mbalimbali pia, skills mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia. Nenda kajifunze digital marketing. Huu ni ujuzi ambao kama mhitimu ukiwa nao unaweza kupata kazi kwenye makampuni mengi. Nenda kajifunze digital marketing. Nenda kajifunze copywriting. Digital marketing ni ujuzi wa kutangaza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usipokuwa na tofauti, mwajiri hatakuwa na sababu ya kuchukua wewe. Ukiwa katika chumba cha interview, mimi nimewafanyia interview vijana wengi sana. Moja kati ya swali la msingi sana ambalo wanauliza, kwa nini tukuchukue tuache watu wengine? Wewe una upekee gani? Una tofauti gani? Hilo ni swali usipojua jinsi ya kulijibu hauwezi ukapata kazi. Sababu ya tatu ya kwa nini watu wengi, wahitimu wengi hawapati kazi ni kwa sababu hawana utofauti. Yaani unafanana tu na wahitimu wengine. Kwa hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ni kuwa na hofu. Hofu inakuja katika maeneo mawili. Hofu ya kwanza ni hofu ya kwenda kwenye interview. Yaani kuna watu ambao wanaogopa kabisa kwenda kwenye interview na hawaendi kwenye interview. Ili uweze kufanikiwa, lazima ujifunze kuishinda hofu. Na ujasiri sio kutokuwa na hofu. Ujasiri ni kuishinda hofu isizuie malengo yako. Kwa hiyo lazima ujiamini na uende kwenye interview. Kuna watu wanaogopa kabisa kwenda kwenye interview kwa sababu wanajua akienda kwenye interview ataharibu, atatetemeka na vitu kama hivyo. Lakini hofu ya pili ni pale ambapo kuna watu wana hofu ya interview. Yaani wakiwa ndani ya interview wanaogopa. Sasa ili uweze kushinda hofu ndani ya interview, jambo la msingi jiandae vizuri, jua kujibu maswali ya interview vizuri kabisa. Lakini pia jiulize maswali mwenyewe ya interview alafu jijibu. Nenda YouTube jifunze jinsi ya kujibu maswali ya interview, itakusaidia kuondoa hofu ya interview. Vaa vizuri na wahi kufika, vitakusaidia hivi vyote kuweza kuondoa hofu ya interview. So hiyo ilikuwa ni sababu ya nne ya kwa nini watu wengi wahitimu wanakosa ajira na wanahangaika kupata ajira hawapati, wanakuwa na hofu. Sababu ya tano ni kujifanya wajuaji. Wahitimu wengi wanajifanya wajuaji, wanajifanya wanajua mambo mengi. Walivyomaliza chuo waliacha kujifunza. Lazima uelewe kwamba kuna mambo mengi ambayo unahitaji kujifunza ili uweze kuwa mhitimu wa tofauti na uweze kuajiriwa kirahisi. Mfano, kabla hujaenda kwenye interview, ni muhimu ukapitia YouTube ukaangalia jinsi ya kujibu maswali ya interview. Ukienda kwenye interview ukiwa hujui jinsi ya kujibu maswali ya interview, utajibu tofauti, utajibu ndivyo sivyo, alafu mwisho wa siku utakosa kazi. Utaonekana mtu ambaye sio smart. Kuna maswali ya interview ambayo unapaswa kujua majibu yake yanajibiwa vipi. Mfano, tukulipe shilingi ngapi? Ukitaja kiasi hapo wanaweza kaona kidogo au wanaweza kaona kikubwa wakaacha kukuajiri. Kuna namna unavyotakiwa kujibu hili swali. Swali lingine, kwa nini tukuchukue wewe tuache watu wengine? Tuambie kuhusu wewe. Haya ni maswali ambayo lazima ujue majibu yake. YouTube kuna masomo mengi ambayo yanaeleza how to answer interview questions. So ni muhimu sana pia ukajifunza. Usijifanye mjuaji. Nenda katafuta watu wenye uzoefu, waambie bwana, nenda kwenye interview una nini cha kunishauri na vitu kama hivyo hapo. Ni vitu gani nizingatie ili nipite kwenye interview?
Things to consider in order to win interview. Lazima ujue, nenda YouTube andika, Google nenda andika, itakusaidia kujifunza mambo mengi. Acha kujifanya mjuaji. Usiende kwenye interview bila kujua jinsi ya kujibu maswali ya interview kwa ufasaha, kwa sababu maswali ya interview siku zote yanajirudia na ni yale yale. Kwa nini tukuchukue tuache watu wengine? Tuambie kuhusu wewe. Kwa nini unataka kufanya kazi na sisi? Una malengo gani? Malengo yako ni yapi? Na vitu kama hivyo hapo. Hoja ya sita na ya mwisho. Sababu ya sita kwa nini wahitimu wengi wanahangaika kupata kazi hawapati ni kusubiri interview. Ndugu yangu, kama umemaliza chuo unasubiri interview ndio upate kazi, utasubiri sana. Ukiwa umemaliza chuo, nenda kafanya utafiti, jua makampuni ambayo yana changamoto ambayo wewe kutokana na kile ulichosomea unaweza ukatatua changamoto yao. Kama kampuni na changamoto ya masoko, wewe umesomea masoko, andika proposal kwamba mimi nimegundua kampuni yenu na changamoto ya kupata wateja na changamoto ya masoko na mauzo, na mimi niko bora kwenye masuala ya masoko na mauzo. Naomba nipeni nafasi ya kuonyesha uwezo wangu kwa miezi miwili. Mkinipenda mtaniajiri, msiponipenda basi. Na wewe ukiwa unajiamini kabisa una uwezo wa kutatua changamoto zao. Usisubiri kuitwa kwenye interview. Nafasi ya kupata kazi kwenye interview ni ndogo sana. Watatangaza interview, nafasi za watu wanaohitajika ni wawili, wanakuja watu 500. Utashindaje hapo? Utakutana na watu wengi ambao wamekushinda sifa. Kwa ni muhimu sana usisubiri interview. Tafuta kampuni zenye changamoto, andaa ka proposal kako, inaweza kuwa peji moja mbili, nenda kafanye presentation. Tafuta nafasi ya kuonana na viongozi wa kampuni, manager au wakurugenzi. Omba nafasi, uonyeshe, uombe nafasi ya kufanya presentation ni kwa namna gani wewe utafanyika msaada kwao. Usisubiri interview. Jambo lingine, usiandike barua tunakutuma. Na kuandika barua tunakusubiri kuitwa. Mara nyingi wanaoandika barua na kusubiri interview huwa mara nyingi hawapati kazi. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni siri sita pia. Naweza kusema ni kama siri sita ambazo zitakusaidia kupata kazi kwa urahisi. Zilikuwa sababu sita za kwa nini wahitimu wengi hawapati kazi. Labda nikupe bonus point ya saba. Sababu ya saba ni kutokuhitaji kazi kweli kweli. Watu wengi hawahitaji kazi kweli kweli. Ukiwa unahitaji kazi, ili upate kazi, lazima uhitaji kazi kama unavyohitaji pumzi ukiwa ndani ya maji. Ukihitaji kazi kama nipate kazi sawa, nisipopata sawa, utapata kazi. Yaani kama unahitaji kazi, hitaji kazi kweli kweli. Na onyesha unamaanisha kwenye kuhitaji kazi. Kuna watu wanahitaji kazi, wanasema hata nikipata, nikiajiriwa sawa, nisipoajiriwa sawa. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, utakaa nyumbani kwenu muda mrefu. Utakuwa mzigo kwa ndugu zako, utakuwa mzigo kwa mume wako, utakuwa mzigo kwa mke wako, utakuwa mzigo kwa wazazi wako waliokusomesha. Wamehangaika kukusomesha na bado wanahangaika kukulisha baada ya kuhitimu chuo. Unaweza, kama watu wengine wameweza kupata kazi, na wewe pia unaweza kupata kazi. Na kazi zipo. Asikudanganye mtu, asikwambie mtu kazi hamna. Kazi zipo. Jifunze kutengeneza connection na watu. GPA haitoi kazi. Usihangaike kutengeneza GPA kubwa kama GPA ya 4.2 alafu mwenye GPA ya 3.1 anaajiriwa kwa sababu ana connection. Siku zijazo nitakuelekeza mbinu 5 za kushinda soko la ajira, mbinu 5 za kupata ajira kwa urahisi zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Mimi naitwa Victor Mwambene. Unaweza ukanunua vitabu vyangu vitatu, na vitabu vitatu ambavyo vitakusaidia kwenye masuala ya fedha, biashara na kipato. Na kitabu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Nina kitabu pia kinaitwa Nguvu ya Kujua. Na vitabu hivi vitatu. Wasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo kupata vitabu hivi: 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Lakini pia nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Tafadhali usiache kusubscribe kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika channel hii, ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapopokea masomo mapya. Asante sana, hadi wakati mwingine.